Oh, ndio maana watu naambiwa wanawake si watu wa kuaminika kabisa, kwa sababu kuna dada ambaye alikuwa kwenye mahusiano na kijana fulani ambaye alikuwa kapuku, kijana ambaye alikuwa na kitu, lakini huyo kijana alikuwa anajitahidi, alikuwa anapambana kwa namna yote ambayo anaiweza ili aweze kumpatia mpenzi wake ama huyu bidada wetu maisha ambayo kila bidada anaweza tamani kuwa nayo. But bidada wetu yeye haikuzuia dada wetu kumsaliti na kwenda kuingia kwenye mahusiano na jamaa ambaye ni tajiri ambaye alikuwa amejipata. So na akamwacha huyo jamaa ambaye alikuwa anampambania kwa kila nguvu ambayo anaweza itumia ili bidada wetu aishi pia maisha mazuri. So huyu bidada wetu akaamua kumwacha huyo jamaa na kwenda kuanza kuishi maisha ya kifahari na kumwacha mtu ambaye alikuwa anampambania sana kwa kiwango ya juu sana. But huyu bidada kuona kama huyo mtu ni wa thamani kwake baada ya kupata mtu ambaye ako na pesa. So acha tupate mzigo wetu wote mzima. So kama ndio mara yako ya kwanza kupatana na channel yetu, usisahau kushare, kusubscribe na comment, tutakometisha sana, tufollow kama KinjaJustin TV. Big up sana kwa watu wote ambao wanaendelea kutusupport, kusubscribe, kushare kutoka Tanzania, Kenya, Uganda, Congo, Burundi. Tunawapenda sana na big up sana, na muendelee kutusupport ili channel yetu iweze kugrow na tuweze kuwaletea movie kila siku. So wacha tuende kupata swali letu la leo. Eti je, inaruhusiwa msichana ukimpenda mwanaume wewe ndio ukuwe mtu wa kwanza kwenda kumwambia huyo mwanaume kwamba unampenda? Je, inaruhusiwa? Like wewe uko hapo umemwangalia kijana fulani alafu unaona anakuvutia, je, unaruhusiwa kwenda kumu approach na kumwambia? Tupe jibu lako hapo kwenye comment section, na wacha tuende kuendelea na movie letu. So kuna hapo ya jamaa bidada wetu Dim na jamaa wetu Prosper, ni watu ambao walikuwa wanapendana sana, ingawaje walikuwa wametokea kwenye maisha fulani ya kimaskini sana, lakini ni watu ambao walikuwa wanapendana. Na dada wetu alikuwa na kazi yake, alikuwa anafanya kwenye supermarket. So siku ya leo alikuwa anajaribu kupanguza vitu, na kwa bahati mbaya kuna sabuni ambayo ilikuwa imeanguka chini, na manager wake akakuja akaanza kumuwekelea vibao na kumwambia, wewe unajua hiyo sabuni inauzwa pesa ngapi? Hapo hapo mdozi wake akakuja na kumwambia manager, kwa nini wewe unamuchapa huyo bidada? Lakini akamwambia alikuwa ameangusha sabuni, so ndio nilikuwa najaribu kumchapa. Akamwambia kuanzia leo hauna kazi na sitaki kukuona tena kwenye hii supermarket, na nataka uchukue kila kitu chako na utoke. So akasema haya ni sawa, haina shida. So hapo hapo akampeleka bidada wetu kwenye gari na kumpea chakula. Ukimwangalia huyo jamaa kwa haraka haraka utaelewa kwamba ni jamaa ambaye alikuwa na huyu bidada alikuwa anavutiwa sana na huyo bidada, lakini alikuwa amekosa njia kumwambia. Na huku upande wa pili kwa bidada wetu Dim na jamaa wetu Prosper, ni watu ambao walikuwa bado wanaendelea na mahusiano yao. Wakati bidada wetu alirudi nyumbani kwao, mzee wake ni mtu ambaye ni wa kubet kila time, ni mtu ambaye ni wa kuangalia mikeka zake kama zilikuwa zimetik. So hapa alikuwa anajaribu zake kuangalia mikeka zake kama zilikuwa zimefaulu, na zilikuwa zinampea stress kwa sababu zilikuwa zimebakisha timu moja moja. Hapo hapo bidada wetu akakuja na kumuita dad. Hapo hapo kumwangalia akamwambia, wewe ni kama mimi najaribu kufikiria na kuangalia kama mikeka zangu zitatiki, lakini wewe unakuja na kuanza kunikelelesha, hebu toka hapa, sitaki kelele. So bidada wetu akaenda akamwacha babake akiwa anateta peke yake. Na huku upande wa pili kwa jamaa wetu Lance ni mtu ambaye hatujui ako na shida gani, so tutajua na huko mbele. Huku upande wa pili kwa babake na Dim, yeye alikuwa anakula zake ajali kama watoto wake wako hapo, lakini mamake ndo akakuja na kuanza kuwaambia, wewe ni kama watoto wako wako hapa na wanahitaji pia kukula. So hapo ndo mzee sasa akawaruhusu pia kukula, lakini walikuwa wanakula na bado anawakelelesha. So siku ya kesho jamaa wetu kama ilivyo kawaida yake akaenda kuendelea zake na kubet. Hapo hapo mke wake akakuja na kumwambia kwamba kuna pesa ya msichana wao ambao haionekani kwenye nyumba na ako sure kwamba yeye ndo atakuwa amechukua hiyo pesa, so anataka arudishe hiyo pesa. So siku ya kesho bidada wetu Jimmy akapatana na jamaa wetu Prosper na wakaendelea na mahaba yao kama kawaida. So wakati Prosper alirudi kazini akaambiwa, mbona umekuja kama umechelewa? Na alafu siku hizi mbona unakuja kama umechelewa kwa sababu ya mapenzi? Mbona unamwamini sana huyo bidada? Unajua kwenye maisha usiwahi jaribu kumwamini bidada. But jamaa wetu hakujali. Usiku bado akaenda akapatana na bidada wetu Dim na kumwambia kwamba hii ni pesa ambayo ni ada, nilisikia kwamba babako alichukua pesa yako, so chukua hii pesa uende ukajiandikishe shuleni na ukaendelee na kufanya exam. So siku ya kesho Huku upande wa pili kwa jamaa wetu Lance alikuwa amezidiwa, so akawaishwa hospitalini, na wakati walifika hospitalini daktari akawaambia kwamba Lance ako na kasa na akiishi miaka mingi ama siku mingi inaweza kuwa maybe mwaka mmoja, na kama si mwaka mmoja itakuwa miezi 6. So wakati alipata hizo taarifa akalia sana. Mamake alikuwa anajaribu kumuongelesha, lakini jamaa wetu alikuwa bado analia. Na huku upande wa pili kwa Prosper na dada wetu Dim, hao walikuwa bado wanaendelea na mahaba yao kama ilivyo kawaida. So pa walikuwa wanamwambia mamake kwamba anamchukua Dim kidogo, lakini atawahi kurudi. So huku upande wa pili bado siku ya kesho Dim wakati alitoka kazini bado akapitia kwenye kazi la Prosper na wakaendelea na mahaba yao kama kawaida. So wakati wanaendelea na mahaba yao siku ya kesho pia bidada wetu Dim akarudi nyumbani akampata mzee wake walikuwa wamelala na kuambia kwamba Prosper alimpea hiyo pesa ambayo alikuwa anahitaji. So akaambiwa hiyo ni kitu poa sana na Prosper ni kijana mzuri. So siku ya kesho akarudi kazini na wakapatana na jamaa wetu Lance, wakaanza kupiga story. Baadaye Lance akamwambia kwamba ako na chakula ambayo alikuwa amemletea, so anataka waende kwenye gari lake na aendelee kupata hiyo chakula lake. But bidada, I mean jamaa wetu Lance yeye ni mtu ambaye anampenda sana bidada, ila hajawahi pata nafasi ya kumwambia. So wakati alirudi nyumbani, mamake akaendelea kumtia moyo na kumwambia kwamba usijali, kila kitu itakuwa sawa na daktari tutaangalia venye tuone kama kunaweza kuwa tiba. So siku ya kesho wakati alikuja kazini akampata bidada wetu Dimi alikuwa anamuhug Prosper na Prosper akamwambia nataka unichum, so akamchum. Hiyo kitu ikamuuma sana jamaa wetu Lance, na wakati alirudi nyumbani akaanza kutumia pombe vibaya sana. Wakati mamake alirudi akampata kijana wake anakunywa pombe, so akamuuliza kwani shida ni gani, mbona leo unalewa? So akamwambia mimi nimebakisha siku kidogo za kuisha, lakini hata hiyo kitu ambayo nilikuwa naona kwenye macho yangu, kitu ambacho nilikuwa naipenda sana, lakini hiyo kitu bado imechukuliwa. So mimi naona ni kwamba hii maisha mimi nilitumwa kuteseka. Huku upande wa pili kwa babake na Dim pia walikuwa wanagombezana kama kawaida na mamake, so kwa sababu ni watu ambao hawajaielewana kwa sababu ya shida. So siku ya kesho wakati walikuwa wanagombezana hapa, Dim pia akakuja na wakaendelea kupata chakula, lakini hizo kelele zao bado hazikuisha. Lakini watoto ni watu ambao wameshawazoea sana, so hata wakati waliona hizo kelele zao hawakujali. So huku mamake na Lance alikuwa anamuaga na kumwambia kwamba anaenda kuangalia Dim huko ofisini, huko supermarketini kwao, ili aweze kumwangalia na kujua kazi inaendelea aje. Na huku upande wa pili kwa Prosper, yeye pia alikuwa anaendelea kuchapa kazi, mara ghafla akaanguka kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa hajakula kitu na kila pesa ambacho kila kitu na kila pesa ambayo alikuwa anaipata alikuwa anampea dada wetu Dim ili aweze kuendeleza maisha yake na familia yake. So hapo hapo mkubwa wake ya kazi pia akakuja na kumwambia, unajua unajitesa sana, sijui kwa nini kila kitu ambacho unachopata ama kila pesa ambayo unaipata unaipelekea familia ya Dim, na unajua haujamuoa na si mke wako. Huku upande wa pili mamake na Lance pia akakuja kumwangalia Dim na kumuuliza kwani unaishi wapi? Dim akamwambia mimi naishi mahali fulani. So akamwambia usijali, nitakuja nyumbani kwenu siku ya kesho ili tuweze kuongea na wazazi wako. Basi na siku ya kesho akakuja, wakaanza kuongea na wazazi wake na kuwaambia kwamba anaweza taka kijana wake amuoe msichana wao. So hapo hapo pia wao wakasahau kwamba msichana wao alikuwa na kijana ambaye anaitwa Prosper ambao walikuwa wamekaa naye kwenye mahusiano sana, na ni kijana ambaye alikuwa anajitolea kuwasaidia, ingawaje ni kijana ambaye alikuwa hana kitu, alikuwa pia yeye bado anajitafuta, lakini alikuwa anajitoa sana. So wakati alileta hiyo taarifa, Dim yeye akashtuka, lakini wazazi wake walikuwa wanaendelea kuongeza hapo maneno na kuwaambia kwamba zaidi babake na kusema kwamba lazima Dim ataolewa na huyo kijana kwa sababu familia yao iko na pesa na ni familia yao ndio ambayo imempea kazi, so lazima aolewe na huyo kijana. But mamake akajaribu kukataa, ila babake akaforce sana, akajaribu kulazimisha na kuambia kwamba mpende msipende, lazima ataoleka kwenye hiyo familia kwa sababu ni familia ambayo iko na pesa zake na iko na kila kitu. Huyu msichana hakuna kitu ambacho anatusaidia nayo hapa, so itabidi aoleke na huyo kijana kwa sababu hiyo familia iko na pesa. But mamake akajaribu kukataa na akaenda kuongea na msichana wake. So wakati mamake na Lance alirudi nyumbani, akajaribu kumwelezea kwamba hapa karibuni unaweza muoa Dim kwa sababu nilikuwa kwao nyumbani. So siku ya kesho Dimi akaenda huko kwenye supermarket, lakini wakati walipatana na Lance na Dim, Dimi akamwambia kwamba mimi niko na mtu ambaye nampenda sana, na hata kama ulituma mamako akuje kuniongelesha, si eti utaweza kuniconfuse na niweze kuingia na wewe kwenye mahusiano. So mimi nampenda, niko na mtu ambaye nampenda na siwezi ingia na wewe kwenye mahusiano. So bidada wetu akamwambia hadi hataki kuwa karibu na yeye tena kwa sababu alikuwa anamchukulia tu kama rafiki. So wakati alirudi nyumbani, Prosper akakuja kuwasalimia, lakini leo ilikuwa tofauti na siku zingine kwa sababu aliambiwa asiwahi rudi kwenye nyumba, na bidada wetu Dimi amepata mchumba ambaye ako na pesa na haoni maana ya jamaa wetu Prosper kuwa anakuja kwenye nyumba. So akapelekwa mbio hadi akaambiwa asiwahi rudi kwenye nyumba na asiwahi onekana kwenye nyumba. So jamaa wetu akashindwa, kwani atakuwa alifanya kitu gani? Basi baadaye wakapatana na bidada wetu Dim, na Dim akamwambia wewe usijali, mimi nakupenda na siwezi kuacha kwa sababu ya pesa, kwa sababu najua mahali ambapo tumetoana si hapa, kwa sababu wewe ni mtu ambaye unanipenda na unanisupport. So siku ya kesho wakati jamaa wetu Prosper alikuwa kazini, pia akaanza kufikiria na kudondoka na machozi. Alikuwa anajua maybe anaweza mpoteza mpenzi wake. Huku upande wa pili pia kwa Lance na mamake pia alikuwa anamtia moyo na kumwambia kwamba usijali, kesho bado nitaenda kumwangalia. Basi na venye alikuwa amesema, kisha akakuja kumwangalia Dim na kumwambia ukikubali kuolewa na kijana wangu mimi nitakusomesha, nitakulipia ada hadi umalize shule. So akaenda kupatana na Prosper tena. Prosper akamwambia mimi niko na idea, kama familia zetu zinataka kututenganisha, so nataka tutoroke twende mbali, mahali ambapo hatutawahi onekana na mtu, na twende kwanza familia yetu na twende kwanza maisha yetu. So Dim pia akamwambia ni sawa, so nitakuja na tutaenda. So siku ya kesho babake kama kawaida alikuwa amemaliza zake kubet. So hapo hapo mamake na Dim akakuja na kumuuliza kwamba umemwona Dim? But akamwambia mimi time najaribu kubet ama kupangilia mikeka zangu, sipendangi mtu akuje kunikelelesha. So Dim kama venye walikuwa wamepanga, yeye na jamaa wetu Prosper wali manage kutoroka na wakaenda mbali kwenye kijiji ambayo ilikuwa mbali na kwao. So Prosper akatumia pesa yake kidogo ambayo alikuwa nayo na wakaanza maisha yao. Huku upande wa pili kwa Lance pia mamake bado alikuwa anajaribu kumtia moyo. Huku upande wa pili kwa bidada wetu Dim na babake pia mamake alikuwa analia na kumwambia babake kwamba kama msichana wake ametoroka hapa nyumbani ni kwa sababu yake, kwa sababu yeye ndio ambaye alikuwa anajaribu kumlazimisha kuolewa. So huku upande wa pili kwa Prosper na bidada wetu Dim pia wao walikuwa wameanza maisha yao ya chini sana, ingawaje ilikuwa maisha yenye si ya pesa, ila walikuwa wanaenjoy. So siku ya kesho Lance akakuja kumtafuta Dim ofisini kwao ama huko supermarket na akaambiwa kwamba leo Dim hajaingia. So huku upande wa pili kwa Dim na Prosper maisha yao yalikuwa magumu sana, ni watu ambao walikuwa wanaforce sana, ila kila mchongo ambayo Prosper alikuwa anaifanya ilikuwa haiingiani. Sasa alikuwa ameenda kujaribu kuforce tena kutafuta chochote kitu ili aone kama mpenzi wake atapata hata chakula ama kitu cha kukula. So hapa alikuwa anajaribu kuitisha usafiri ili aweze kurudi. Na wakati alirudi siku ya leo, maisha yao ilikuwa magumu sana. Hapa bidada wetu alikuwa ameumia, alikuwa anajaribu kumbeba kwa sababu alikuwa hawezi kutembea. Lakini jamaa wetu hata nyumbani ndani hana chochote kitu ambacho anaweza mpeleka nacho dada wetu kliniki ili aende akatunzwe. So bidada wetu akaanza kumwambia Prosper, usijali, niko sure siku moja maisha yetu pia yatakuwa sawa na tutaomoka. So siku jamaa wetu Prosper hana hata pesa ya kununua chakula, so ni matunda tu ndio huwa wanakula. So bidada wetu haya maisha yakaanza kumshinda. So hapa alikuwa amekaa anajaribu kufikiria hii maisha ambayo anayo yaishi, na kuna mahali ambapo ameambiwa kwamba akienda ataanza kuishi vizuri na atasomeshwa vizuri. So huku upande wa pili pia Lance alikuwa ameitiwa daktari na daktari akawaambia hali yake inaendelea kuwa mbaya. Huku upande wa pili kwa mamake na Dim pia yeye ilikuwa ikikaa kila mara ni kumfikiria msichana wake, anadondoka na machozi. Huku upande wa pili kwa Prosper na bidada wetu Dim, wao walikuwa wanajaribu kuishi maisha yao. So hapa walikuwa wameenda shambani. Prosper kulikuwa kuna joto, ikabidi amtolee bidada wetu Dim shati lake na mpe ili aweze kumkinga na jua. Prosper ni mtu ambaye anampenda mpenzi wake sana na kumukea sana, so hataki hadi mpenzi wake apatiwe na shida. Basi wakati Dim alikuwa amekaa akaanza kufikiria mbona anajitesa na kuna mahali ambapo nimeproposiwa kitu. Basi siku ya kesho bidada wetu akarudi zake nyumbani, akamtoroka Prosper huko mahali ambapo alikuwa ameenda. So akaanza kuongea hapa, babake alikuwa amejaribu kumwambia kwamba ataoleka, akasema amekubali. So na siku si nyingi akakubali kufunga harusi na jamaa wetu Lance, na hapa walikuwa wanafunga harusi na wakaanza mahusiano ya rasmi, si kama wachumba bati kama mume na mke. Akaamua kumwacha jamaa wetu Prosper. Huku upande wa pili Prosper maisha yake yakakuwa machungu sana ya maumivu, kwa sababu mtu ambaye alikuwa amempenda sana, mtu ambaye alikuwa amemsupport kwa kila kitu, but huyo bidada ameamua kumwacha na kwenda kwa mtu ambaye ako na pesa zake. Hii kitu siwahi jaribu ama usiwahi tamani kutokea, kwa sababu huwa inauma sana. So akajaribu kuforce na kutafuta kazi, akapata kazi ya kulima. So jamaa wetu Prosper akaanza kufanya hiyo kazi akitafuta pesa ili aweze kutoa visa na passport aende zake Amerikani, kwa sababu ako na familia huko, huko kuna anko yake. So huku upande wa pili kwa bidada wetu Dim, yeye na Lance maisha ilikuwa yenye furaha sana, kwa sababu walikuwa ni watu ambao bidada wetu kabla siku ambavyo zilikuwa zinaenda alikuwa ameanza pia kumpenda jamaa wetu Lance, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anamkea, alafu ukizingatia Lance ako na pesa zake, so lazima tu utamkubali. So walikuwa wanaishi maisha fulani ya raha yenye furaha, maisha ya pesa, hata akiwa kwenye gari ni kukula ice cream. So walikuwa wanaenjoy sana, mara ampeleke beach waende waka enjoy. So dada wetu Dim alikuwa anaishi maisha fulani yenye raha sana na yenye pesa, hata yeye mwenyewe akajikuta amempenda jamaa wetu Lance. So siku nyingine hapa walikuwa wamelala na wakati aliamka alikuwa anajaribu kuamsha Lance, but Lance alikuwa haamki, so akajaribu kuitisha usaidizi hapo hapo, mamake pia akakuja na akajaribu kumwamsha na kumpeleka hospitalini, but wakati walifika wakaambiwa kwamba Lance amefariki. So hapo hapo dada wetu akaanza kulia, kwa sababu walikuwa wameshatengeneza ukaribu kama mume na mke, na alikuwa ameshampenda jamaa wetu Lance. So hiyo kitu ilikuwa ngumu sana kwake kuamini kwamba Lance amefariki. So alikuwa anajaribu kufikiria hizo moment zote ambazo walikuwa wamepitia na jamaa wetu Lance. Alikuwa anajaribu kufikiria venye walikuwa wanaishi vizuri wakiwa wanapendana. So dada wetu akashindwa kuamini. So dada wetu hata hajaishi hiyo raha ya kuishi kwenye ndoa kama mke baada hata ya mwaka mmoja. So dada wetu baadaye wakaenda wakaikaa familia zote mbili, ya kwao na mamake Lance, na mamake Lance akawaambia kwamba yeye amemruhusu dada wetu aende akaolewe na mtu ambaye anamtaka, kwa sababu bado ni msichana sana na bado ako na maisha marefu mbele yake. So yeye akamruhusu. Ni mama ambaye alikuwa pia ni mwenye ako na roho yake safi, na alafu alikuwa ameshawapea maisha fulani yenye pesa, so kwake pesa ilikuwa si issue. So akamruhusu dada wetu aende akaolewe na mtu ambaye anampenda. So hapa alikuwa amekaa akafikiria Prosper, kwa sababu alikuwa amemmiss sana. So akaenda mahali ambapo Prosper alikuwa anaishi, so akapatana na huyu mama fulani, akajaribu kumuuliza kwamba huyo kijana ambaye alikuwa anaishi hapa aliendanga wapi. So mama akamwambia kwamba huyu kijana ambaye alikuwa anaishi hapa kuna mjomba wake fulani ambaye alikuwa Amerika. So huyo mjomba wake akakuja kumchukua, na hapo hapo jamaa wetu akaenda Amerika na akaanza kuishi huko. So ukitaka kumuona jamaa wetu Prosper, eza uende Amerika ama umkose kumuona kwa sababu ameshaenda. So hebu tuambie hii movie imekufunza nini, kwa sababu mimi kwa upande wangu imenifunza vitu mingi sana. Na sijui kama kwa upande wako imekufunza nini. So usisahau kushare, kusubscribe na comment, na usisahau kuacha comment yako na itasomewa the next recap. Ciao, bye bye.